Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto katika maonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, mdada fulani hivi ambaye kanyoka kweli kweli, moja kati ya wadada ambao nawakubali sana, Hamisa Mobetto. Kila kitu kwake aga kimenyoka sana, mtoto fulani hivi ambaye katulia kinyama. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba Simba la Masimba alifeli wapi ese kukaa na himali, lakini watu wanasema kwamba usitishwe na cover la nje kabla hujasoma kitabu. Kwa hivyo watu wanasema usibweteke na muonekano wa nje wa mtu, inabidi umuelewe kiundani uko vipi. Lakini mimi kiukweli muonekano wake tu wa nje aga naupa 100%. Kaja hapa tu akaandika kwamba people with childlike excitement. Anasema I hope you never lose your sparkle. Baada ya kuwa ameandika hivyo akaweka ki-emoji cha star, lakini pia na ki-emoji cha love. Toto fulani hivi amazing kweli kweli. Hapa Mama Mobetto akaja akasema mamake na mama nakupenda sana. Huyu akaja akasema kula maisha Hamisa Mobetto, hakuna guarantee ya furaha. Kwa sababu kwamba nasubiri siku atakayo kujibu comment yako, maana una juhudi kweli kweli ya kuwa chawa. By the way, huyu ni Doroth Caroline ambaye aliweza kufanya interview na kuonekana kwamba anawachukia sana wanawake ambao wanatoka na wachezaji wa mpira. Hasa wachezaji wa mpira wa kigeni. Watu wengi wakaweza kumshambulia Doroth kwa kusema kwamba ni anamsema Hamisa Mobetto anaona wivu na nini, kwa sababu aliongea maneno makali kweli kweli. Lakini Doroth mara nyingi amekuwa akicomment kwa Hamisa Mobetto na kuonesha kwamba yeye hamchukii na wala hana wivu naye. Ila tu aliweza kutoa angalizo kwa mastaa kwamba wasipende sana kudate na hawa wachezaji wa mpira hasa wa kigeni. Kwa sababu kwamba this woman made me understand. Anasema kwamba what okay. Sawa. Huyu akaja akasema kwamba cute lady, wish we could do that. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Dada, ikikupendeza Aziz Ki asiweze hata kuamka kitandani siku ya mechi. Hawa watakuwa ni mashabiki wa Simba hawa. So wanamuomba Hamisa Mobetto amfanye Aziz Ki asiamke siku ya mechi, asiamke kitandani. Huyu akaja akasema da, kwa sababu kwamba ila watu, kwa sababu kwamba wewe leave our Aziz Ki alone. Huyu akaja watu wanacheka kweli kweli hapa hii comment. Kwa sababu kwamba na wewe kaa, kwa sababu kwamba anasema amkamue haswa. Huyu akasema kwamba nilijua tu. Kwa sababu kwamba wewe tulia wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa na furahi, nilikuwa natafuta hii comment ya mwana Simba. Huyu akaja akasema kwamba dada Hamisa hapo ni wapi? Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, ni Marekani baby. Huyu akaja akasema kwamba twende na sisi basi. Huyu akaja akasema wenye roho za kwa nini wapo kwenye kikao, anasema wanawaza waje na lipi, anasema ila Mungu hatokei majumbani kwao. So huyu hapa anasema kwamba wenye roho za kwa nini wapo kwenye vikao vyao huko, wanawaza waje na lipi. Huyu akaja akasema naam, kwa sababu kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba yani nikawa najiuliza wewe utakosa kuandika chochote, kumbe uko active kinoma. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sema Hamisa Mobetto ni mrembo sana bwana. Huyu akaja akasema hey gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba miliki gari kwa gharama nafuu. Huyu akaja akasema la laki lipo. Huyu akaja akasema njoo inbox tumalize jambo. Gari ya laki. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Tanzania tumejaliwa vivutio nyie. Kwa sababu kwamba wewe ndo umemmaliza mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa utalipa kwamba sasa utalipa kwa kuihujumu timu yetu kwa ajili ya mchezaji wetu kuku wewe. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki ndo mchezaji wa kwanza kuwa na mahusiano duniani au ni wivu tu unawasumbua? Akaja akasema wivu wapi sasa hivi, uloto hamna kabisa.
Yakasema pia kwamba huyu msimu huu anaondoka zake, yani nahisi kina Pacome yao Musonda Aucho wote wanasepa sasa hivi. Yenyewe sijui kama yupo Tanzania. Anasema maana nasikia wanarudishwa kambini. Huyu akaja akasema kwa kweli kweli kabisa, kwa sababu kwamba madam bado Pacome tu tumalize zoezi. Huyu akaja akasema kwamba I love you Hamisa Mobetto. Jamani, darasa la bites na keki biashara kwamba darasa la bites na keki za biashara lipo on. Okay, yakasema kwamba my favorite girl, kwa sababu kwamba ukibahatika kupata mwanamke mcha Mungu anaye kuweka kwenye sala na maombi yake daima ni jambo la kumshukuru mno. Anasema kwamba wapo wachache sana, so ukipata mwanamke kama huyo mtunze. Yakaja akasema the queen Hamisa Mobetto, Hamisa Key, kwa sababu kwamba nice outfit, kwa sababu kwamba oh my god, kaweka emoji za love, kwa sababu kwamba bibi I love you so much Madam Boss. Hamisa kama Hamisa. Yakasema kwamba umembemenda Aziz Ki, akifika golini anaona sura yako anapiga ball taratibu, asikuumize, anajua ni wewe. Yakaja akasema pia kwamba my baby, kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba dada zangu, kama usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hela, jitahidi sana upate bilionea kama baba yako. Yakaja akasema kwamba umemfanya nini Aziz Ki? Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba nilikuwa nakupenda sana Hamisa Mobetto, ila sasa akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba Mungu hatoki sabreni kwao aisee. Huyu akaja akasema wara chini ya viti vyao. Huyu akaja akasema kwamba kama anasikia sauti ya Aziz Ki hapo. Huyu akaja akasema kwamba Mobeto we enjoy tumwaya. Hongera sana, kazi tuliyokupa mashabiki wa Ubaya Ubwela umeimaliza. Anasema kwamba tumalizia na Pacome sasa. Huyu akaja akasema enjoy Hamisa you are so cute. Kwa sababu kwamba dada akaweka emoji za love, kwa sababu kwamba Hamisa akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Hamisa Mobetto jamani. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni Aziz Ki wetu jamani, ya enjoy na chombo yake.
From the top, we're gonna be two hearts running.